Mshambuliaji wa Atletico Madrid Memphis Depay ametoa kiasi cha euro milioni 1 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 2.5. Ametoa pesa hii kwa ajili ya rafiki yake ambaye wote tunajua kwamba Dani Alves alikuwa yupo jela kwa kesi ya tuhuma ya ubakaji. Kwa hiyo imetolewa kiasi hicho cha pesa imradi yeye aweze kutoka uraiani. Jina langu ni Yusuf Katalambula, nipo na Godlisten MURO. Hii ni Data Sports TV. Kabla tujaangalia kile ambacho tunataka tukitazame kwa sasa hivi, nataka kujua kutoka kwake Godlisten MURO. Je, amewahi kutoa kiasi gani cha pesa ili kumsaidia rafiki? Hatusemi ndugu, tunasema rafiki. Anaweza akawa rafiki katika harakati za kazi ama harakati za hapa na pale. Godlisten MURO, kwanza vipi hali yako?
Naam. Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama, hatulalamiki kama msemavyo nyie vijana wa data.
Yeah. Yeah, hatulalamiki.
Na hasa katika hii wiki ya vurugu mechi, wiki ya Champions League, wiki ya sikukuu za Afrika, wiki ya sherehe za CAF.
Yeah. Yeah.
My friend, unachokiomba namba moja ni uhai na uzima.
Yeah.
Unaweza ukawa hai alafu afya ikawa mgogoro.
Ika mgogoro.
Kwa hiyo tuko salama, tunamshukuru Mungu.
Depay ametoa zaidi ya bilioni 2 kwa ajili ya Dani Alves ili aweze kutoka jela na tayari ametoka, rufaa imepokelewa.
Naam. Naam.
Wewe katika maisha yako labda kiasi gani kikubwa cha pesa ambacho umewahi kukitoa?
Katala mzee wangu, unataka kuniua mbele ya watazamaji. Unataka kunitoa roho mimi.
Watu inabidi wafahamu bwana.
Bwana, nafikiri katika zile harakati zetu za maisha za kila siku, of course kuna ile kubustiana hapa na pale.
Yeah.
Katala anaanza bwana, da, ba tunafanyaje na wakati ndio umekaribia.
Umekaribia.
Buku mbili tatu hizi hazikosekani.
Yeah.
Buku mbili tatu.
Buku mbili tatu.
Ila zile za kina Depay, budget za usajili zile mzee.
Kwenye bilioni.
Of course na ni wachezaji wakubwa.
Yeah.
Umemlinki Memphis Depay na Dani Alves, watu wanaweza wakashtuka urafiki umekuwaje?
Yeah. Yeah, umekujaje? Huyu Brazili, huyu Mholanzi.
Wakati Depay Mholanzi kapita siki na PSV, Alves ndo Barcelona, Sevilla na kadhalika.
Yeah. Sevilla. Yeah.
Juventus pia.
Yeah.
Hao walikutana Barcelona.
Okay.
Ujio wa mara ya pili wa Dani Alves chini ya Xavi, Depay alikuwa Barcelona kabla ya Atletico.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo kuna namna.
Aha. Waswahili wanasema
Lakini pia connection nyingine kubwa hii sasa ni ya kiasili.
ya kiasili.
Tuwaambie tu mtazamaji wa Data Sports.
Okay.
Unaona Waholanzi weusi wengi, wale Waholanzi wenye asili ya ngozi nyeusi, ama wenye asili kama ya Kiafrika.
Yeah. Ya weusi. Ya Kiafrika.
Wengi unajua watu wengi huwa wanahisi labda wana vinasaba vya baadhi ya mataifa ya Afrika.
Okay.
Wachache wanaweza kuwa hivyo, kama Depay mwenyewe anatoka Ghana kwa asili, lakini wengi wanatoka visiwa viwili vikubwa viko juu ya Amerika ya Kaskazini.
Ghana.
Kuna kisiwa kinaitwa Suriname, kuna kisiwa kinaitwa Curacao.
Okay.
Ndio kina Patrick Kluivert, akina
Wijnaldum.
Georginio Wijnaldum, akina Nathan Ake.
Georginio Wijnaldum, yeah. Okay.
Zamani hapa kundi hili la kina unaongelea Ruud Gullit, kundi la kina Frank Rijkaard, Franklin Rijkaard, wanatoka visiwa vile.
Yeah.
Sasa vile ni visiwa ambavyo vinapatikana kaskazini mwa Brazili, lakini vimetawaliwa sana na Muholanzi. Kwa hiyo ni visiwa pekee ambavyo vinazungumza lugha ya Kiholanzi, lakini kisoka wanaviitaga Brazilian Hollands, yani kwa sababu ya zile talents na nini. Lakini kwa Depay hatuwezi tukamconnect moja kwa moja na Alves kwa sababu ya ukaribu wa vile visiwa. Yeye ana vinasaba halisi kutoka Afrika.
Okay.
Yes.
Yeah. Bwana, labda tu kwa ufupi naweza nikwambia ishi na watu vizuri kwa sababu haujui nani ambaye atakusaidia popote pale ambapo upo. Tumeanza hivi, lakini kubwa zaidi ambalo tunaenda kulitazama ni kuhusiana na kile ambacho tumeweza kukiona katika timu ya Tanzania. Bwana Godlisten, tumeona wachezaji wa Simba lakini pia wachezaji wa klabu ya Young Africans ambao walikuwa katika timu ya taifa wamerudi kabla mchezo wa jana dhidi ya Wamuongoli.
Naam. Yeah.
Je, tunataka tujue kulikuwa na haja gani ya mfano labda kwa Simba ni Aishi Salum Manula, Kibu Dennis pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala.
Shabalala.
Lakini kwa Yanga kuna Mudathir Yahya, Musonda Baka pamoja na Mzize.
Mudathiri, kuwepo Baka, Ibrahim Mzize. Yes.
Ya, lakini hapo hapo pia kuna wengine ambao wamebaki wa Simba na Yanga.
Walibaki. Kapteni wa Young Africans Mwamnyeto, lakini backup ya defenders wakati ambayo imekuwa bora sana kwa maana Kennedy Juma.
Kapteni wa Yanga pamoja na Kennedy Juma.
Alibaki.
Sasa swali ambalo tunajiuliza, Kulikuwa na haja gani hao kuwarudisha na hao kubaki? Imekaje?
Of course imekaa tricky kidogo kwa sababu hata jana wakati tunatazama mchezo wa Stars dhidi ya Mongolia, mechi ambayo ilimalizika kwa bao 3-0 ushindi wa Stars.
Yeah.
Kwenye eneo la ukuta center backs walicheza hao kwa maana ya Mwamnyeto pamoja na Kennedy Juma.
Yeah. Mwamnyeto na Kennedy.
Na of course by the way kwa Kennedy Juma mara nyingi amekuwa akitumika kama substitute ya option ya kwanza ya defenders wawili.
Okay.
Hata nyakati zile za kina Erasto Nyoni Wawa, hata wakati wa Wawa pamoja na Onyango, bado wakati huu wa Shefondo Malone pamoja na Enoki Inonga, umekuwa ukimuona sana Kennedy Juma akiwa ndo third choice, ndo chaguo namba 3.
Yeah. Enoki Inonga. Backup yao.
Backup yao. Na kweli amekuwa akifiti pamoja na kuwa hana game time ya kutosha, lakini amekuwa aki master. Kwa Mwamnyeto yeye ni kapteni na hata mimi niliwaza yes, anaweza kuwa amerudi Baka. Anaonekana ana game time nzuri. Yes, anaweza kuwa amerudi Mzize. Hata kwenye mechi ya Azam alipata nafasi ya kwanza. Ni miongoni mwa mechi zenye homa.
Yeah.
Yaani zina fever kweli kweli. Similarly Mwamnyeto huyu ni kapteni. Je, Mwalimu Gamondi alikuwa haoni kwamba inawezekana kumpata pia nahodha kwa sababu ndo anailinki timu kwenye mambo mengi ya kimahusiano, ya kimawasiliano, ya kimbinu na kimfumo.
Nahodha. Okay. Yeah.
Lakini wakati mwingine tunaangalia pia na mahitaji ya national team. National team ilisafiri ikiwa na defenders wa kati nafikiri watatu tu ambao ni regular, unaona kabisa hawa nafasi yao ya moja kwa moja ni pale.
Yeah.
Ilikuwa ina Baka, ilikuwa na Mwamnyeto, ilikuwa ina unamuongelea Kennedy Juma.
Pale. Kennedy Juma.
Na mchezo wa kwanza kama unakumbuka vizuri alianza Baka very, very, very sure kwenye mchezo huo, sio?
Baka. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaona kitu pekee cha msingi ulikuwa unaangalia pia mahitaji ya national team. Sawa, mimi ni mwalimu wa national team. Vilabu vinahitaji players kwa sababu wana siku chache kabla ya mchezo ya weekend ya Champions League.
Weekend.
Mimi nakwenda kuapproach vipi mchezo wa Mongolia? Ni mchezo ambao una heshima kwa sababu ni wa kalenda ya FIFA. Unapaswa kuhakikisha jeshi lako limetimia kwenye zile position muhimu. Huenda pia kukawa kuna reason kutoka kwenye benchi la ufundi la national team.
Okay.
Bwana, nitahitaji walau hawa kunivusha kwenye mchezo huu. After that wanaweza wakarejea kwenye mfumo, kwa sababu pia wanapata pia game fitness. Inaweza isiwe beta kama ambavyo wangeipata kwenye uwanja wa mazoezi, kwa sababu mwalimu atakachokimisi.
Yep.
Mara nyingi tulikuwa tunauliza hapa segment zilizopita za Data Sports, mwalimu anaweza akaathirika nini kwa kuwa na vipande vipande kwenye viwanja vya mazoezi.
Yeah. Anawakosa baadhi ya wachezaji. Okay.
Kwenye ngazi ya club, baadhi wako kwenye national team, baadhi wako kwenye club.
Yeah.
Mwalimu anapotekeleza mpango kazi wake wa kuelekea kwenye mechi husika, huwa mara nyingi wanapenda apate kundi lote la players wake, wachezaji wote wawepo, sababu nitakapotaka kutumia kuna kesi fulani nitataka niifanye kwenye programu yangu imtumie Chama halisi, siwezi kumweka Katalambula nikajiridhisha atakuwa ni Chama halisi.
Program. Chama, of course.
Kesi ambayo itahitaji kuwapata wings wangu waishi kwenye tactics ambayo nitahitaji kwenda nayo kwenye system ambayo nitatakiwa kwenda nayo, nitatakiwa niwapate halisi players kwenye eneo hilo. Ndio maana coaches wengi mara nyingi watakuwa wanamisi labda vitu viwili kwa kukosa baadhi ya players kwenye hivi mgawano wa national team pamoja na club.
Yeah.
Anaweza akawa anakosa kutekeleza mpango kazi wake wa moja kwa moja, hasa kwenye tactics ambao ndio eneo linalofanya kazi.
Yeah.
Football ya sasa hivi sio fundi utabaki juu ukisubiria mchanga sijui na udongo uje usakafie.
Saidia fundi alete matofali juu.
Saidia fundi wataleta. Yaani football ya kisasa wote ni saidia fundi, wote ni technician, wote ni wataalamu, wote tutasakafia. Kwa maana kazi iliyokuwa inafanywa na kiungo mkabaji sasa hivi hata kiungo mshambuliaji unatakiwa ulinki naye. Kazi iliyofanywa na kiungo mshambuliaji, kiungo mkabaji inabidi ulinki.
Link.
Kazi iliyokuwa inafanywa na wings, unaona defenders hata wa pembeni watabidi wa link. Umeona? Kwa hiyo utaona mwalimu wakati mwingine anaweza akakosa kupata players halisi kwenye eneo halisi ambalo anatakiwa kulifanyia kazi, hasa kwenye programu yake. Lakini kikubwa ni concentration.
Okay.
Ataipata vipi concentration ya wachezaji wote wakati kuna vipande vipande, kuna magroup group hayapo kwenye kikosi. Kwa hiyo fitness inawezekana jambo moja wakarudi na fitness ile ile, lakini concentration hutaipata ya 100%. Umakini ule wa kupata players yote kwenye kile mnachokiandaa. Ndio maana unaona kuna baadhi ya players inaweza kuwa ni shinikizo kutoka kwenye vilabu.
Vilabu.
Jamani, tumeona sawa size ya games ambazo tunaziona kwenye hiyo FIFA series, lakini tuna proposal yetu ABC, japo national team inatakiwa iwe ni jambo la kipaumbele cha namba moja, lakini ikitokea sababu zina mashiko na aina ya opponents unaenda kutana nao, inawezekana ndio hichi ambacho kilifanyika kwa baadhi ya players kuondoka kwenye kambi ya national team kuwahi kurudi.
Jambo la kipaumbele. Okay. Fanyika.
Lengo pia la msaidia kocha wa club kuweza kulinki sasa timu yake katika vile vipande vyote, kipande cha goalkeeping, defenders, viungo, washambuliaji. Lazima ukilinki kwa ufanisi wa hali ya juu kwenye uwanja wa mazoezi, na hasa ukiwa una hii wiki ambayo ina siku chache tu kuelekea kwenye michezo husika. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la msingi sana, japo huwa tunasema kocha ataulizia namba moja fitness.
Yeah.
Ataenda kwenye idara, kwenye benchi la ufundi kuna idara tofauti tofauti, kuna daktari, kuna sijui mtaalamu wa fitness, kuna mtaalamu wa lishe, kuna manager wa team, kuna wataalamu wa goalkeeping na kadhalika. Lakini mwalimu akienda kwenye fitness atauliza tu report, bana, unawaonaje hawa? Yes, walikuwa kwenye national team, lakini wanaweza akaingia kwenye mfumo wetu kwa haraka. Tunatakiwa tu labda tucheze mechi kwa intensity ya juu, unawaonaje? Yeye ndo atatakiwa kutoa ripoti. Lakini fitness hiyo utatoa ripoti, wewe ni fitness coach. Bwana Taibi Lagruni kwa sasa akipokea majukumu ya zamani Helmi Geldish kutoka kwa Young Africans.
Yeah. Yeah.
Lakini eneo la concentration ilikoje?
Yeah.
Wanapokeaje kwa haraka?
Kwa haraka.
Ndio maana unaona nafikiri usiku wa kuamkia jana tayari baadhi ya players walikuwa washa.
Washawasili Tanzania.
That means utakuwa una Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa kwa Young Africans tayari wana siku 4 za kutosha.
Siku 4.
Kwa Simba Sports una ni Jumatatu labda Jumanne, Jumatano, Alhamisi, unaweza kuwa unapata pia siku 4 mpaka 5 ambazo ni muhimu sana sana sana.
Jumatano. Jumatano. Yeah.
Kwa hiyo ndio maana utaona na players ambao unaona walirejea kwa haraka, unaweza ukagesi kwamba kwa kile ambacho tumekuwa tukikiona kwenye mechi nyingi, wale wanaokuwa wanapata fursa ya kuanza mara kwa mara.
Mechi nyingi. Yeah.
Unamwona Mzize amekuwa anapata nafasi ya kuanza, although mara nyingi utamuona Musonda kwa nyakati nyingi, lakini Mzize amekuwa anapata nafasi.
Nafasi ya kwanza akitumika.
Mudathir Yahya the same. Baka ndo huna maelezo mengi ya kuzungumza kwa sababu amekuwa ni regular starter kwenye kikosi, kwa maana ya mchezaji anayeanza hasa kwenye ile double pivot yeye na Aucho.
Huyo ndo kabisa. Yeah. Yeah.
Upande wa Simba Sports pia umeona Kibu Dennis ni miongoni mwa karata muhimu sana.
Dennis sahihi.
The same to mtu kama Mohamed Hussein ndo panga pangua kwenye ule upande wa kushoto, unless itokee mabadiliko ya kimbinu, mwalimu anataka kuapproach kitu cha tofauti.
Mohamed Hussein. Ya kimbinu.
Kwa hiyo wakati fulani utaona, ndio maana baadhi ya vilabu ambavyo pia vitakuja kucheza na vilabu vyetu, uliona kuna vitu ambavyo vilifanyika, unaona kama ni mind games, utaona kama watu wamefiksi matukio, hutakuwa na uhakika, hutakuwa na authority hiyo ya kutabiri kilichotakiwa kilichofanyika kilikuwa kinamaanisha nini, kwa sababu wao ndo wanaachia idara zifanye kazi. Yaani wewe huwezi tukasema haiwezekani bwana, mbona nimemwona Hussein El Shahat kwenye picha za mazoezi ya Ahly, alafu wakati national team ya Misri yasema injury.
Kwenye mazoezi. Wamesema injury.
Yaani wewe huna mandate hiyo ya kusema uprove kwamba alikuwa fiti bwana, walifix. Yes, anaweza kawa labda ilikuwa ni injury ambayo ni minor, lakini amerejea. Lakini utaona vilabu vingi walijaribu kutahadharisha baadhi ya players ambao wanasema ni muhimu, watatakiwa wakalinde zile glory days za team, watatakiwa wakalinde ufalme wa team.
Okay. Yeah.
Ilibidi watengenezewe sometimes baadhi ya tunasemaje, sio injury za kufeki, inaweza kawa ni tafadhali, tuna matumizi makubwa na player huyu, je, mngeweza mkatusaidia kwenye backup ili player hawa tuwapate katika ubora wao?
Injury za kufeki labda. Ah, okay.
Japo nafikiri kwa profile za wachezaji asilimia kubwa utaona kucheza national team kunampeleka mjini haraka, na hata zinapokuja deals amesha qualify kwenye vitu vingi.
Mjini hapa.
Inapokuja kusema national team wanaangalia caps, una michezo mingapi, unashiriki mara kwa mara katika mashindano mangapi na ya aina gani.
Mangapi?
Kuna World Cups, kuna AFCON, kuna CHAN, kuna mechi za FIFA hizi za kalenda za kirafiki. Zote zio mara nyingi waga zinakuwa muhimu sana kwenye kumpeleka mjini player, hasa kwenye inapokuja deals hizi za kibiashara hasa kwenye usajili na kadhalika.
Muhimu sana ya.
Kwa hiyo
Godlisten, tumalize na hili. Wameitwa wachezaji lakini wengine wameachwa. Mfano kwa Simba tumeona Kennedy Juma ameachwa. Kwa Young Africans Bakari Nondo Mwamnyeto ameachwa.
Yani baadhi walirudi, ila kuna kundi ambalo la umuhimu.
Baadhi wameachwa. Wameachwa. Wale walioachwa, je, kisaikolojia tu ya kawaida au yani kiakili tu, yani haiwezi ikashusha motivation yao, kwa maana kuna wengine wameitwa, sisi tumeachwa.
Nachoamini kuna coordination. Nachokiamini kuna kitu kinaitwa coordination. Kuna uratibu wa mambo.
Okay.
Yaani haiwezekani Bakari Nondo ambaye ni captain akaendelea kusalia jijini Baku, Azerbaijan kwa ajili ya FIFA Series wakati kuna kina Baka wamerejea nyumbani.
Yeah.
Kuna coordination tayari imefanyika, kuna uratibu, kuna taarifa. Ndio maana wanasema information is power. Yaani taarifa ndio inabeba nguvu ya kila kitu.
Nguvu ya kila kitu sasa.
Kwa kuna namna ambavyo lazima wametaarifiwa umuhimu wenu kuelekea kwenye mchezo labda huu wa Stars, lakini tunaamini fitness mnaweza mkaigain kwenye mchezo huu pia.
Okay.
Mnaweza kwenda kuongeza baadhi ya vitu kwenye makocha wenu wa vilabu. Kwenye vilabu pia tayari wamecommunicate na, haiwezekani Mwamnyeto asiwe amecommunicate na Gamondi. Haiwezekani Mwamnyeto asiwe ana communication yeye na Hemedi Morocco. Kwa nini wewe umebaki akina Mudathiri wamerudi?
Wamebaki. Wamerudi.
Kwa nini Kennedy wewe ambao umekuwa ni backup ya kina Shefondo pamoja na Enoki Inonga?
Yeah.
Lazima kuna taarifa, kuna mawasiliano ya moja kwa moja. Wewe tutakuhitaji kwa sababu national team nilikuwa nikiangalia nikasema labda ungekuwa labda na Abdi Banda, ungekuwa labda na defenders wengine wakati tofauti tofauti ambao labda umewaita, ungekuwa na mandate ya kusema hata hawa kina Mwamnyeto kina Kennedy mnaweza mkaenda.
Yeah. Kae.
Lakini unakwenda kucheza mchezo wa FIFA ambao una athari chanya ama hasi moja kwa moja kwenye viwango vya ubora wa FIFA.
Na FIFA.
Lakini ni mechi ambazo zina heshima kwa sababu zimeandaliwa katika mrengo wa kutengeneza mahusiano ya mechi za kirafiki kupitia mabara na mabara. Kwa hiyo unaweza ukaona inawezekana mawasiliano ya moja kwa moja kuwahusu wa players yakawa yametengeneza utimamu mzuri wa kisaikolojia, yakawa yametengeneza utulivu wa kisaikolojia kwao.
Yeah.
Sitaki kuamini ulikuwa una pick up kama vile zile za ukiwa zako wapi pale Sikonge au Uyui Igalula pale kwamba bwana kaka yako anacheza na wenzake wanne pale, unatumia taarifa gani kumshtua menyu imeiva ili achomoke mje muufinye ule ugali wa mlenda karanga zile, bwana kabati limedondoka, bwana mende kaangusha kabati na kadhalika.
Igalula. Yeah. Asije na enzie maana msosi mdogo. Angusha kabati.
Sasa hiyo haipo kwenye football, lazima kuna information zinaenda straight.
Okay.
Bwana tunao nyie hapa kwa sababu ya mpango huu, mtaungana kikosi chenu kwa sababu kila kitu tumesha confirm. Sidhani kama imetokea tu. Kwanza club ndo inashinda na players kwa muda mrefu.
Yeah.
Nikwambie tu kati ya national team na club, eneo ambalo ndo lina majukumu ya kukaa na mchezaji kwa muda mrefu ni club.
Club.
Haiwezi ikawa imefanya kitu cha kienyeji kiasi hicho. Yaani ni karne sijui, kama sio karne ni miongo kadhaa football ikiwa haina ustaarabu huo, lazima kuna information ambazo
Au football la Kituruki kila siku wanapigana.
hapana, Waturuki wamestaarabika bwana. Wamecheza mshindi wa tatu 2002 brother, wao dhidi ya Korea Kusini. Kwa hiyo ni taifa kubwa. Sema kuna mihemko ambayo kuna wakati inafika, alisema mwana FA miaka hiyo, dhamira ikipanda hata msuli utafungwa mkanda. Kwa hiyo wakati mwingine ni dhamira tu, ila kwa maana ustaarabu wa kisoka watu walishakuwa civilized siku nyingi sana.
Yeah. Bwana, shukrani sana.
Asante.
Ni Godlisten MURO huyo ambaye nilikuwa nikizungumza naye, naye amejibu vizuri yale maswala ambayo wengi mlikuwa mkijiuliza. Miongoni mwa vitu ambavyo mlikuwa mkiviongea huko mitandaoni, nimekuja kuwasilisha kwa Godlisten MURO ni kuhusiana na watajisikiaje wale wachezaji ambao wameachwa afu wenzao wamerudi. Je, uone kama itaweka matabaka? Basi ujue kuna taarifa ambayo ilitolewa, lakini pia walikaa chini, hata wao pia walikuwa wanajua kwamba wenzetu wataondoka, sisi tutabaki. Jina langu ni Yusuf Katalambula, nilikuwa naye Godlisten MURO. Hii ni Data Sports TV, nyuma ya kamera ni Brian James. Bye bye.